Wote.
Na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kuweza kuipata nafasi hii nyingine ambayo tutaenda kujifunza maneno yake, na tutaomba tu kile ambacho tutajifunza tutazidi kukiweka mikononi mwa Mungu ili tuweze kukielewa na kuweza kukifanyia kazi na kuishi sawasawa na maelekezo ya Mungu. Basi nipende kualika nyote tuweze kupiga magoti, tuweze kupata ombi. Tafuta nafasi tuweze kupiga magoti. Basi tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunazidi kusema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa haya. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sabato yako takatifu ambayo umekusudia tuweze kukutana masaa haya. Jina lako litukuzwe. Yote tutakayoenda kujifunza, tunamuomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze tujifunze chini ya utukufu wako. Mahali ambapo huenda yamkini tumetenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba ukatusamehe. Ikiwa tumenena kinyume na maelekezo yako, tunaomba ukatusamehe, ili haya tunayojifunza yakawe na matunda mema katika maisha yetu. Tunaomba kwamba utakuwa pamoja nasi na hata yeyote anayetusikiliza mahali mahali, kuwa pamoja naye. Endelea kutufanya sote kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Ndivyo tuombavyo tukitumaini utakuwa pamoja nasi kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi nipende kualika tuweze kuendelea na masomo yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Basi tutawalika wote tuendelee na kile ambacho tumekuwa tunajifunza. Hakikisha una kitu cha kuandika. Kama una kalamu, chukua vifaa vyote vya kuandikia basi uwe navyo. Bwana ni mwema wakati wote. Basi tuweze kuendelea. Basi unajua, nianze kwa kusema hivi. Yesu Kristo alipokuwa katika safari yake kwenda kwa Jairo, sawa, kwenda kwa mtu mmoja anaitwa nani? Jairo. Sasa alipokuwa katika kwenda, alikuwa anaenda kumponya, alikuwa ni mtoto wake na huyu Jairo. Alikuwa amemwomba Yesu aende akafanye nini? Akamponye. Sawa, akafanye nini? Akamponye. Sasa tunaona kwamba alipokuwa katika safari yake ya kwenda kwa Jairo, kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa amesumbuka sana. Alikuwa amesumbuka kwa muda wa miaka 12. Amepoteza hela kwa waganga, amepoteza hela kwa madaktari, amepoteza fedha nyingi sana kwa ajili ya kupata uzima katika mwili wake, lakini vyote vikawa vimefanya nini? Vimeshindikana. Tunaangalia huyu mwanamke alikuwa ni maskini sana. Sauti moja ikaja ndani ya moyo wa huyu mwanamke, ambayo ni imani aliyokuwa amesikia kwamba yupo mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kuponya ugonjwa huu ninaosumbuliwa nao. Kwa hiyo hii ilikuwa ni imani ya huyu mwanamke, alitembea nayo akiwaza siku moja akadhihirishe kile ambacho ni imani yake. Sasa siku moja tunaona kwamba Yesu sasa akipita, mwanamke huyu akapata nafasi ya kuweza kukutana na nani? Na Yesu.
Sasa nisikilize kwa makini hapa. Huyu mwanamke kumbuka, alikuwa anatokwa damu miaka mingapi? 12. Na kulikuwa hamna uwezekano wa kuweza kufika kwa Yesu. Kwa nini? Unajua ni kwa nini? Unafahamu ni kwa nini? Yesu alikuwa na grupu kubwa. Yesu alikuwa na umati mkubwa ambao ulikuwa umefanya nini? Umemzonga. Kwa hiyo huyu mama alikuwa hawezi kumfikia nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa akiwaza namna gani atamfikia Yesu, lakini imani yake tu inawaza kwamba nitakapofika kwa Yesu, nikigusa upindo wa vazi lake ninafanya nini? Ninapona. Lakini sasa namna ya kumfikia ikawa ni changamoto. Sasa naomba unisikilize vizuri. Huyu mwanamke alipokuwa katika kuwaza na kusumbuka namna ya kumfikia Yesu, nataka nikwambie kwamba unapomtafuta Yesu kwa imani, Yesu anakutafuta kuliko unavyofikiria. Sijui tunaelewana? Yaani unapomtafuta Yesu, Yesu anakutafuta kuzidi unavyofikiria. Yesu alikuwa tayari anamfahamu mama ananitafuta na anashindwa namna ya kunifikia. Yesu akaanza kumtafuta yeye. Wapendwa, Yesu anatutafuta. Yesu akaanza kuelekeza kutano kwa yule nani? Mwanamke masikini huyu ambaye sauti ilitoka kwake kwamba nikigusa tu upindo wa vazi lake nitafanya nini? Nitapona. Nikuchukulie tu maelezo kidogo tu kwenye kitabu kimoja kinaitwa Huduma ya Uponyaji. Na kuchukulia tu maelezo kidogo kwenye kitabu kinaitwa Huduma ya Uponyaji. Hiki kitabu nitawaeleza namna ya kuvipata, sawa? Kinaitwa The Ministry of Healing, Huduma ya Uponyaji. Hicho kitabu kinasema hivi, sikiliza hii sentence. Ni ukurasa wa 60 aya ya kwanza. Inasema hivi: Yesu alijua kile ambacho mwanamke yule alifikiri akilini mwake, na alikuwa anaelekeza njia ambapo amesimama, akahakikisha hitaji lake kubwa, na alikuwa anamsaidia adhihirishe imani yake. Umeona? Yaani kwamba Yesu akawa anatafuta yule mwanamke alipo ili amfikie. Kwa hiyo akauelekeza umati kumsogelea yule nani? Mama. Haikuwa rahisi kumfikia Yesu kuliko unavyodhani, sawa? Haikuwa rahisi, maana kila mtu alikuwa tena anamzonga. Kitabu cha Marko 5, kama unaandika andika kabisa. Marko 5 mstari wa 25 ndio unapata hapo hiki kisa. Haya, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono. Anasema na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mmeona iko kitu? Sasa huyu mwanamke alipomgusa Yesu Kristo, fungu la 29, mara chemchemi ya damu yake ikafanya nini? Ikafanya nini?
Ikakauka.
Ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona nini?
Msiba ule.
Msiba ule. Alipopona huyu mama, alitamani aidhihirishe furaha yake kwa kuponywa. Sasa naomba unisikilize aya hiyo ya 3. Nasoma aya ya 3 ya hiki kitabu nilichokuwa nakwambia nakisoma, sawa? Anasema hivi, mwanamke mwenye furaha alitamani kuonyesha shukrani zake kwa mponyaji mwenye nguvu ambaye amefanya mengi katika mguso mmoja zaidi ya madaktari ambao wangefanya zaidi ya miaka mingapi? 12.
Anasema lakini akashindwa. Kwa moyo wa furaha alijaribu kuondoka kutoka kwenye umati. Ghafla Yesu akasimama na kuangaza, akauliza, ni nani aliyenigusa? Naomba usikilize hapa kwa makini. Yaani yule mama alikosa namna atamshukuru vipi Yesu, maana amemaliza kumgusa, mkutano tayari umezunguka. Sasa anashindwa namna ya kumshukuru Yesu, ila amefurahi ndani ya moyo wake, akataka kuondoka kuacha mkutano. Yesu hakutaka huyu mama aondoke bila kuikomenti imani yake. Si tuelewana?
Ndiyo.
Yesu akasimama, akasimamisha mkutano, akasema ni nani aliyenigusa? Sikiliza. Anaendelea kusema hapa aya ya 6. Sikiliza, ukurasa huo wa 60. Sawa? Anasema Yesu hakuuliza swali kwa ajili ya habari zake, yani hakuuliza kwa sababu yake Yesu. Anasema alikuwa anatoa somo kwa watu, wanafunzi na kwa mwanamke. Alikusudia kumtia moyo aliyeumizwa kwa tumaini. Alikusudia kumuonyesha kwamba ilikuwa ni imani ambayo imeleta nini? Uponyaji. Yaani Yesu alitaka kuonyesha kwamba kilicholeta uponyaji ni nini? Imani. Sikiliza. Anasema imani ya mwanamke lazima isipite bila kukomentiwa. Yaani lazima Yesu aikomenti. Mwanamke yule asiende tu bila Yesu kusema chochote, na wakati amedhihirisha imani yake. Sasa sikiliza, Mungu lazima atukuzwe kwa maungamo yake ya furaha, yaani ya huyu mwanamke. Anasema Kristo alitamani mwanamke aelewe imani yake imekubaliwa, hakupenda aondoke na mbaraka nusu tu. Umeona? Mstari wa 30 anasema, mstari wa 30 anasema mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Sikiliza 31. Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Unaona hicho kitu?
Ndiyo.
Ukisoma katika Luka utamkuta Petro aliuliza hivyo, sawa? Petro anamshangaa Yesu kwamba yani watu wote hawa Yesu, halafu unauliza nani amekusonga, amekugusa? Yaani kwa maana kwamba si ukiwa kwenye mkutano, kwenye umati, maana yake si wote wanakuzonga zonga, si ndio? Lakini Yesu akakazia tu pale pale swali, ni nani aliyefanya nini? Yesu akimwangalia mwanamke adhihirishe nini? Imani yake. Yule mwanamke ukiendelea hapo, akaja akafika kwa Yesu na kujidhihirisha kwamba ndiye yeye. Nataka nikwambie, tunaweza kuhisi tupo na Yesu, kumbe hatujawahi kuwa na Yesu. Sijui kama naeleweka. Narudia tena, huenda hujanielewa. Yaani unaweza ukahisi una Yesu, kumbe hauna nani? Yaani makutano wote hakuna aliyekuwa amemgusa Yesu isipokuwa huyu mama. Nataka nikwambie, kulikuwa na somo kubwa sana kwa wanafunzi. Watu wengi walitembea na Yesu, wanaenda naye, wanamshangilia tu, wanashangilia anavyofanya uponyaji. Lakini nataka nikwambie, aliyemgusa ni huyu tu. Unaweza ukawa ndani ya kanisa ukahisi una Yesu, kumbe haujawahi kumgusa naye Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima uangalie sasa kwamba je, hivi kweli nimemgusa Yesu? Mguso wa imani. Wapendwa, imani ni kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho hasa nyakati hizi za mwisho. Sasa tutaenda kuangalia, hatuwezi kuyapita mambo mazuri bila na sisi kuyakomenti, kama Yesu alivyofanya kwa huyu mama. Tunaishi nyakati za mwisho. Sasa sikiliza. Asubuhi tumejifunza habari ya taabu ya nini?
Ya Yakobo. Sasa sikiliza, twende vizuri hasa hapo, tuendelee mwendelezo wetu wa taabu ya Yakobo. Tuliangalia kwamba kwa nini iliitwa taabu ya nini? Ya Yakobo, na tukaona kwamba iliitwa taabu ya Yakobo kwa nini? Nani anakumbuka? Haya, nitakukumbusha. Ndio. Mesha.
Nakumbuka
Sauti, sauti, sauti.
nikazungika na mahangaiko,
Na?
nikazungika na mahangaiko.
Asante, asante. Haya, nitawakumbusha. Hakikisha unaandika, hakikisha unaandika. Nitawakumbusha. Hakikisha unaandika, usipoandika utasahau tu. Kwa hiyo hakikisha unaandika. Tulisema kwamba jinsi maisha ya Yakobo alivyopitia taabu mbalimbali. Tulianza kusema kwamba Yakobo alikataliwa wapi? Nyumbani, kwa sababu nyumbani kulikuwa kuna adui yake ambaye alikuwa ni nani? Ni Esau. Akakimbilia kwa nani? Kwa Labani. Tunaona na kwa Labani anakutana na heka heka ambazo tena zinamuondoa Yakobo kwa Labani, arudi tena wapi? Nyumbani. Anafika katikati ya safari yake, tukasema kwamba akakutana na nini tena? Na changamoto kwanza, kwamba anaambiwa Esau anakusubiri akuue. Sawa? Tulisoma katika Mwanzo ngapi? Mwanzo 32, si ndio? Tulisoma Mwanzo 32 ukianzia mstari wa pili na kuendelea hapo. Sasa tunaona kwamba Yakobo anabaki njia panda. Hapo ndipo tulishia. Yakobo anabaki njia panda, hawezi kurudi kwa Labani, hawezi kwenda tena nyumbani, maana Esau anataka amuue. Sasa Yakobo yupo katikati, amekosa msaada nyumbani, amekosa msaada wapi? Kwa ndugu. Sasa kilichobaki ni Yakobo kumlilia nani? Mungu. Ndiyo Yakobo tukaona katika Mwanzo 32:24 Yakobo akamenyana na nani? Na Mungu. Yakobo akapiga mieleka na Mungu. Yakobo akamng'ang'ania nani? Malaika. Tukasema kwamba kumng'ang'ania malaika nini hicho? Tulisema Yakobo akang'ang'ana na Mungu katika maombi. Maana alisema sikuachi mpaka umefanya nini? Umenibariki. Yaani maana yake ni kwamba Yakobo hakutaka kuachwa na malaika isipokuwa amesamehewa nini? Dhambi zake. Narudia tena pointi ya kunoti. Andika kwa wanaoandika. Tulisema kwamba Yakobo hakuogopa kufa au kuuliwa na Esau, ila Yakobo aliogopa kufia dhambi aliyokuwa nayo. Dhambi ya nini? Ya uongo. Kwa sababu tuliangalia kwamba Yakobo maana yake ilikuwa ni nini? Ni mwongo, kwa sababu alidanganya. Kwa hiyo sasa anang'ang'ana kufanya nini? Kusamehewa. Na ndipo tunaona kwamba Yakobo anafanya nini? Anasamehewa. Yakobo anajibiwa maombi yake. Na ndipo tukaona malaika akasemaje? Malaika akambariki Yakobo. Malaika akambadilisha jina, akamwambia hautaitwa tena nani? Yakobo, bali utaitwa nani? Israeli. Sasa tuingie nyakati za mwisho, kwamba je, tunaposema tabu ya Yakobo ni nini hiki? Hebu turudie hilo fungu. Yeremia, kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 7. Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo. Maana ni wakati wa nani? Wa taabu. Taabu ya nani? Yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Sasa hapa kuna ole ambayo tunaiona na tukamzungumzia habari ya nini maana ya taabu.
Au kwa maana nyingine tunaita nini? Tukaona jina gani jingine linafanana na taabu? Dhiki, si ndio? Tukaangalia sasa, kuna dhiki ambayo iko mbele yetu. Kuna dhiki ambayo iko wapi? Mbele yetu. Tulipitia kitabu gani? Tunaweka hapo mazingira sawa ili tuendelee vizuri. Tuliangalia kitabu gani? Mathayo 20 na ngapi? 24. Wapendwa, hiki ni kitabu cha muhimu sana katika mambo ya alama za nyakati. Maana hiki kitabu ndio kina kitu kinaitwa Signs of the Times. Alama za nini? Alama za nyakati. Maana ndipo Yesu alipoweka mambo vizuri. Sasa tukaangalia katika mstari wa 10 na ngapi? Wa 15. Hebu tukimbie haraka hapo, tukimbie haraka. Haya, anasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afanya nini?
Afahamu.
Anaendelea kusema, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo wapi? Nyumbani mwake. Lakini anaendelea kusema, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nini?
Nguo yake.
Anaendelea kusema, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya nini?
Sabato.
Sasa tulieni hapo kidogo. Tulisemaje hapo? Nani anakumbuka? Kwanza tulisema chukizo la uharibifu ni somo jingine, tutakuja tufanye nini? Tujifunze. Sisi hapa tunaitafuta taabu hii inayoitwa taabu ya Yakobo ni kitu gani ambacho tunaona kinafananishwa na taabu aliyopitia Yakobo, si ndio? Tukagusia habari ya maangamizo ya Yerusalemu. Yesu anazungumzia maangamizo ya nini? Ya Yerusalemu. Anawaonya wanafunzi wake, anawaonya watu wote, anawaambia kabisa kwamba ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya nini? Ya Sabato. Tukaangalia hali ambayo Yerusalemu ilivyokuwa nyakati hizo, kwamba katika mazingira hayo, katika milima, tumeona kwamba kulikuwa na hali gani inatokea. Kulikuwa na barafu ambazo zilikuwa katika milima huko. Kwa hiyo kama ni siku za baridi, zile barafu zingewatesa sana. Lakini pia tukazungumzia habari ya nini? Ya siku ya Sabato, kwamba geti lilikuwa linafanya nini? Linafungwa. Maana yake wangekutwa humo, alikuwa hatoki nani? Mtu. Yesu anawaonya. Lakini sasa tuangalie onyo la Yesu ambalo analitaja hapo katika fungu linalofuata. Fungu la ngapi? Fungu la 21. Anasema hiyo hiyo Mathayo 24. Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo nini? Kamwe. Sasa naombeni mnisikilize. Unabii huwa una tabia ya kujirudia. Yaani unabii huwa una tabia, niseme matukio yaliyotokea. Sulemani anatuambiaje? Hamna jipya chini ya nini? Vilivyokuwako vitafanya nini? Yaani kuna mambo yametokea, wengi wamedhani ni mapya, lakini yalifanya nini? Yalikwisha kutokea. Sasa hapa Yesu anatoa hivi vitu, anapitiliza kidogo, yaani anaelezea habari za Yerusalemu, alafu anapitiliza 21, anaelezea habari za mwisho tena. Yaani anasema kuna taabu inakuja ambayo mfano wake haujawahi fanya nini? Kuweko tangia ulimwengu umefanya nini? Umeumbwa. Hii ni taabu gani? Hii ni taabu gani ambayo ni haijawahi kuweko? Sasa tutaendelea kuipeleleza Biblia tuijue ni taabu gani. Sawa pendwa? Hebu tukimbie sasa kitabu cha Danieli. Sasa hapa tunaenda kuiangalia taabu au dhiki ambayo watu wa Mungu wataenda kuipitia. Hebu tuanze Danieli 12.
Nani anaweza akasoma kwa sauti kabisa ya juu ambayo itasikika vizuri?
Danieli 12.
Danieli 12 mstari wa kwanza.
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Asante, ishia tu hapo. Anasema kwamba wakati huo nani atasimama? Mikaeli ni nani? Haya, huyu jemedari. Mikaeli atasimama. Huyu jemedari ni nani?
Mmoja aliye kama
Ambaye ni nani?
Yesu.
Ni Yesu mwenyewe. Sasa sikilizeni wapendwa, nataka nikuonyeshe kitu fulani. Kwa nini zamu hii asimame Yesu? Kwa sababu tumezoea katika vita au vita vinavyotokea, Mungu huwa anatuma malaika, si ndio? Kuna malaika wa vita mbinguni, si ndio? Wapo. Lakini sasa ulishai kujiuliza kwa nini zamu hii anasimama Mikaeli mwenyewe? Ulishai kujiuliza? Yaani kwamba zamu hii ambaye anashuka sio mwingine, Biblia inatuambia ni Mikaeli mwenyewe anashuka. Yaani maana yake wapendwa, yaani hapa Yesu hatovumilia. Haya, tuendelee. Anasema hivi, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwako na wakati wa nini? Wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo nini? Taifa. Hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako watafanya nini? Lakini kila mmoja atakayekuwa ameonekana ameandikwa wapi? Kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. Sasa naombeni tusikilizane. Kwa nini hii taabu inafananishwa na taabu ya Yakobo? Ni kwamba watu wa Mungu watakaoendelea kushika maelekezo ya Mungu, hasa kutunza amri za Mungu. Sasa tutakuja tuangalie amri za Mungu, sio tu kusema amri za Mungu. Kuna amri fulani fulani mle ambazo ndio shetani anaziangalia. Tutaangalia wapi yani anapalenga sana. Maana kuna watu wanasema wanashika amri ila hawashiki nini? Yaani kwamba unaweza ukasema, ninaweza nikasema nashika amri kumbe sishiki nini? Kama Wayahudi au Mafarisayo. Wengi hata kwa Mafarisayo ukiwasoma wanasema walishika sana sheria. Ila ukiichunguza kwa undani kabisa hawakushika nini? Ila walikuwa wanajidai wanaishika sheria. Ndiyo maana kuna mmoja Yesu alimwambia, enenda uze, yule tajiri mmoja, uza mali zako ukawapatie maskini. Aliondoka amefanya nini? Amefurahi? Amekasirika. Yaani maana yake yeye alikuja tena akasema kwa Yesu, nimezishika Bwana, nimepungukiwa na nini? Lakini Yesu akamuonyesha hakuwa ameshika nini? Maana alimpa tu sheria ya upendo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake kwenye amri ya 6 hadi ya ngapi? Ya 10. Yule kijana anaondoka amefanya nini? Amehuzunika. Ameshika sheria? Hapana. Kwa hiyo bila Yesu wapendwa, hatutaweza kushika nini? Sijui mpaka tumruhusu kweli Yesu atengeneze maisha yetu, alafu ndipo tuweze kushika kile anachotueleza. Sasa hapa watakaoshika amri za Mungu zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 10, watakabiliana na changamoto mbele ya nini? Ya safari. Tumetoka kuangalia hapo nyuma kidogo, tukaangalia habari ya nini? Habari ya nini? Ya Sabato. Sabato ni amri ya ngapi? Kwa wanaofahamu, amri ya ngapi? Ya 4. Sasa naombeni tusikilizane. Wanaoshika amri za Mungu uki Jumlisha na Sabato, hao watapitia shida sana. Na ndio hapa sasa ndipo tunapaangalia watakaoshika amri zote, lakini ikiwemo, maana kuna watu wanasema wanashika amri ila Sabato haimo. Sasa hao hawashiki amri za Mungu kwa mujibu wa nini? Wa Biblia. Maana Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Yakobo 2:10, pata muda utasoma. Yakobo 2:10 inasemaje? Ikiwa mtu atashika amri zote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya nini? Kwa hiyo lazima tushike amri nini? Zote. Sasa watakaoshika amri zote watakutana na changamoto, na ndiyo hii sasa hapa kwamba watakosa msaada. Sasa sikiliza uhusiano, uandika kwa wanaoandika. Watakosa msaada kutoka serikalini, yaani serikali itawakataa. Serikali ikiwakataa, nyumbani na penyewe wanafanya nini? Wanakataliwa. I say, tunaposema nyumbani, narudia tena, tunaposema nyumbani, yaani Yesu, Mathayo, tuangalie Yesu anachokisema, sio kwamba anakosea. Mathayo 10:34 anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta nini?
Amani.
Huyu ni nani? Ni Yesu. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali nini? Upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Anasema na adui. Malizia.
Za
Za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Sijui tumeona. Na adui za mtu ni wale wa wapi?
Nyumbani mwake.
Anaendelea kusema apendaye baba au mama kuliko mimi hafanye nini?
Hanistahili.
Haistahili.
Wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hafanye nini?
Hanistahili.
Yaani maana yake wapendwa, kama utampenda mzazi kuliko Mungu, Mungu anasema haunistahili kabisa. Yani kama utampenda mtoto kuliko Mungu, Mungu anasema kabisa hufanye nini? Je, Mungu anajipinga kusema tuwapende wazazi? Maana amri ya tano inasemaje?
Waheshimu baba yako.
Amri ya tano, si ndio? Haya, je, Mungu anajipinga? Hapana. Mungu anachotaka upendo wa dhati lazima kwanza uanze na nani? Na yeye. Ndio maana mbao zile zilikuwa mbili, si ndio? Kuna mbao ya kwanza na ya pili. Kuna amri nne pale ambazo zilikuwa zinawakilisha upendo kwa nani? Yesu alikuja tu akazisamalize kwenye mbao mbili. Ya kwanza akaiweka mpende Bwana Mungu wako kwa nini? Moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Ya pili akasema inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nini? Ni amri 10 zimejumuishwa. Ukimpenda Mungu hautaacha kutunza Sabato, si ndio? Ukimpenda Mungu hautalitaja jina lake bure, si ndio? Ukimpenda Mungu hautafanya nini? Hautaabudu kitu kingine. Mmeona hapo? Yaani maana yake ni upendo kwa mwanadamu kwa Mungu. Lakini amri 6 hadi ya 10 upendo kwa mwanadamu na mwanadamu. Ukimpenda mwanadamu utamsema vibaya? Hapana. Ukimpenda mwanadamu mwenzio utamwibia? Ukimpenda mwanadamu mwenzio utazini naye? Sisi tunaelewana? Sasa hapo ni pagumu. Tunamalizia. Kwa hiyo Yesu anazisamalize hivyo amri za Mungu hapo, ikiwemo na nini? Na Sabato. Sasa nataka nikunukulie vitu vichache hapa kutoka katika kitabu kimoja kinaitwa Pambano Kuu, ili uone pambano ni baina ya nini. Kitabu kinaitwa Pambano Kuu. Kwa unayeandika wewe andika tu, yaani ipo siku utakipata tu. Sawa? Wewe usihofu kama hauna hiki kitabu, ila utakipata. Ni Pambano Kuu, ukurasa ule wa 581. Neno la Mungu limetoa onyo kwa hatari inayokaribia. Ngoja onyo hili lipuuzwe, na hapo ndipo tu ulimwengu wa Kiprotestanti utakuja kugundua makusudi halisi ya Rumi.
Wakati ukiwa umechelewa sana kuepuka mtego. Sasa sikiliza, na nukuu tu hapa. Anasema kanisa la Roma ni Katoliki linakuwa kimya kimya kuelekea kwenye utawala. Umeona hiyo kitu? Anasema mafundisho yake yanatumiwa katika kumbi za kutunga sheria, yani mabunge. Anasema katika makanisa na katika mioyo ya wanadamu. Sikiliza vizuri. Anasema linarundika magorofa yake ya kifahari na majengo makubwa katika maficho ya asili, mahali ambapo mateso yake ya awali yatakapofanyikia. Yaani kuna mateso lilianzisha, tutajifunza hiyo story, sawa? Msihofu, sawa? Kuna mateso hili kanisa lilianzisha, sasa hivi limeanza kuweka sirisiri, linaweka kisirisiri huko watu wasiko kujua. Sasa sikiliza linachokifanya. Anasema linaimarisha majeshi yake kwa siri na pasipo kutiliwa wasiwasi, ili lije kuendeleza na kutimiza malengo yake lenyewe wakati muda utakapokuwa umewadia wa lenyewe kupambana. Sikiliza, linachohitaji zaidi ni eneo linalofaa, na hili tayari limeshatolewa kwake. Hivi karibuni tutaona na kugundua kusudi la msingi la Romani. Yeyote atakayeamini na kutii neno la Mungu atakabiliana na mashutumu na mateso. Unajua kuna watu hawajaelewa kama hii nukuu inavyosema, ila wataelewa mbele ya nini? Ya safari. Kumbuka tutakuja tujifunze mfumo mzima wa kanisa nini? Katoliki. Sawa jamani? Tutajifunza. Hili ni kanisa ambalo mimi mwenyewe nilikuwa niwe huko, yaani mpaka sasa ningekuwa huko. Lakini baada ya kuelewa, lazima sasa ujue kwamba unatakiwa ufate nini? Ukweli. Na ukumbuke hapa tunazungumzia mfumo, sio watu. Hilo lazima uelewe. Hatuzungumzii watu wanaosali huko, ila tunazungumzia mfumo wa kanisa. Yaani mfumo wa kanisa lake ni mfumo uliojengwa katika kukataa nini? Mafundisho. Maana yake sasa ukianza kukubaliana na mfumo wake, maana yake naona ingia kukataa kule kule nini? Mafundisho. Sijui kama tunaelewana hapo. Sijui tunaelewana. Mungu bado ana watu waaminifu huko. Ndio maana anatutoa mmoja mmoja hivyo hivyo tu. Nadhani kuna wengi wanafahamu, si ndio? Mungu anatutoa mmoja mmoja. Kwa utashangaa huyu ametoka, huyu ametoka. Maana yake bado kuna watu waaminifu watatoka. Sasa nataka niwaambie, hili kanisa tulivyosoma hapa limeandaa mpango kupitia mfumo wake wa upapa kumaliza kabisa watu wote wanaotunza amri za Mungu, hasa ikiwemo na nini? Na Sabato, amri ya 4. Wengi hawajui Sabato. Tulisoma tukaona ni lini siku ile pale,
Siku ya Jumamosi.
ambayo ni siku gani kwa leo inajulikana? Siku ya saba, ambayo ni lini kwa leo? Jumamosi, si ndio? Tuliangalia pale, tutazidi kuiangalia kuithibitisha. Wote watakaokuwa wanashika amri hii watakutana na nini? Sijui tunaelewana. Kwanza kuna kitu tumeshajifunza, kuna baadhi ni wageni, tutajifunza tu, sawa, msihofu. Kuna kitu sasa hivi kinasifika sana, kinaitwa nini? Sasa hivi kuna sumu imeletwa, sumu ambayo inasumbua ulimwengu sasa, si ndio? Sumu hiyo inaitwaje? Tusiogope tu wapendwa, yaani hapa lazima tuseme tu ukweli. Kuna hii chanjo iliyoletwa, sawa jamani? Tumejifunza na wengi waliokuwepo hapa. Hii ni sumu ya kwenda kutuharibu nini? Akili. Sasa hii sumu upapa umeitetea ili iwepo duniani kabisa. Maana yake ukikataa unaenda kupigana na upapa. Yaani unakataa unaenda kushindana nao. Wao wanatoa tu maagizo. Nilikwambia mwanzo kwamba marais wote wanafuata tu maagizo ya upapa. Sijui tunaelewana? Yaani marais awe ni rais wa Tanzania bila kuogopa, sawa? Anafuata maelekezo ya upapa. Upapa unapotoa maelekezo, wao wanapokea tu order. Order yani kwamba fanya hiki, fanya hiki. Ndio maana wakiitwa kwenye mikutano kule, lazima wafanye nini? Waende.
Sasa wengi hawamjui yeye ndiyo kiongozi pale, na ndio na hawataelewa, ila watakuja waelewe baadaye. Sawa jamani? Sasa ilipoleta hiki kitu cha kuharibu miili, wengi wamekisapoti, si ndio jamani? Wengi wamekubaliana nacho, ila nashukuru na leo hili lazima nilikomenti. Kenya kanisa la Wasabato Kenya limeikataa hii sumu. Sijui tunaelewana? Limeikataa na kusema kabisa kwamba aise, sisi hatukubaliani na hiki kitu. Tungekuwa na nani ningeonyesha video yake.
Waumini wa dhehebu la Seventh Day Adventist mjini Kitale wanataka Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mutahi Kagwe kushtakiwa kwa kuwalazimisha Wakenya kupata chanjo ya korona.
Anaarifu mwanahabari wetu Brian Obuya kuwa waumini hao wanadai chanjo hiyo siyo salama.
Huku Kenya na ulimwengu kwa jumla ikipambana na janga la korona na kuwataka Wakenya kupata chanjo ili kujikinga na makali ya maambukizi zaidi, dhehebu moja mjini Kitale linataka serikali kusitisha zoezi la kuwapa Wakenya chanjo, likidai ni hatari na kinyume na kitabu kitakatifu cha Biblia.
Serikali iwachane na biashara ya chanjo kabisa. Serikali waache mambo ya kutishia watu ati mambo ya chanjo inaponya. Tuna Mungu. Kama wajawahi soma habari ya Nebukadneza, waendelee kutishia watu. Haswa mheshimiwa wetu Mutahi Kagwe pamoja na mheshimiwa rais wanafaa kuchukua hii habari kwa uzito sana, maana wanadamu hawaishi kwa maisha ya wanadamu wenzao. Maana hata yeye anapochanjwa leo si wanacha kufa, hata yeye anapolazimisha hajui maisha yake ya kesho atakuwa lini. Kwa hiyo.
Waumini hao wamekuwa wakiabudu bila kufuata kanuni za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Aidha, hawaamini ilani ya Wizara ya Afya nchini ya kuvalia barakoa. Na japokuwa waumini hao walikamatwa mara kadhaa mwaka jana kwa kukiuka kanuni hizo, wamesalia kujitia hamnazo.
Mambo ya chanjo haya hayasaidii na hayana msingi mzuri kwa wale watu ambao wanamwamini Kristo, na tena si mpango ambao unaweza saidia wanadamu katika ulimwengu huu.
Mungu amenichanja. Umesikia? Amenichanja wakati aliniumba akanichanja.
Wanadai kuwa ugonjwa wa korona haupo, na hata kama upo basi ni Mungu tu atauondoa, na imani yao haipo kwenye chanjo. Na hii leo wametishia kuwapeleka Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe mahakamani.
Kwa nini wailazimishe? Na kwa sababu hiyo kuna magonjwa mengine ninaona kama kuna typhoid, kuna malaria vingine. Mtu akifa saa hii si lazima amekufa corona.
Serikali sitakataa kuwatii, nitatii kwa ile ambaye inastahili. Mimi si mlevi, mimi si msherati, si muongo. Mimi nafanya kazi ya Mungu ambaye alinipa nguvu. Yeye mwenyewe alinipatia nguvu.
Sauti kama hizi za waumini hawa zikiendelea kulemaza juhudi za serikali kuhakikisha kuwa Wakenya zaidi wanapokea chanjo na kuweka nchi salama kutokana na maambukizi ya virusi hivi hatari. Hadi kufikia sasa ni Wakenya milioni 10 tu waliopokea chanjo dhidi ya korona. Brian Obuya, NTV.
Limekataa kabisa kwamba hatutakubali. Kuna kanisa moja la Wasabato na nalipongeza mimi, nawapa pongezi yangu kwamba waendelee kuwa na msimamo huo. Wamekataa kabisa sumu hii, wakasema kabisa hatutaki. Kwa sababu gani? Mnatulazimisha kitu ambacho sisi wenyewe hatujafanya nini? Hatujakubali. Na tena wakatangaza kwamba wakiendelea wanawapeleka wapi? Wanawashtaki. Sasa nisikilizeni, ni kweli wale jamaa hawa utawashtaki kwa nani? Maana unawashtaki kwao wenyewe. Ila ninachokisema walichokifanya ni kuisimamia msimamo huo wa kukataa. Sasa hivi wapendwa, Rumi inachokitafuta ni kuteka kitu kinaitwa dhamiri. Tuseme dhamiri. Hivi tunaelewa maana ya dhamiri? Nani anaelewa maana ya dhamiri? Nani anaelewa maana ya dhamiri? Yaani kwamba sasa hivi Rumi inachokitafuta yaani tawale dhamiri zetu, yaani kwamba wewe uishi wao wanavyotaka. Umeona? Kwa sababu mtu kumwekea sumu yeye mwenyewe hajapenda, yaani maana yake umeingilia uhuru wake. Utaona kwamba Si tumeshazungumzia habari za kutouza na kununua. Wameanza kusema kutouza na kununua kwa sababu hujapigwa hizo. Hapa Tanzania hatuna experience sana. Mungu atubariki. Yaani wapendwa, unajua Tanzania ni nchi pekee ambayo nimeshangaa sana, hata mimi naendelea kushangaa, ila naona tu ni mkono wa nani? Wa Mungu. Anataka tufanye nini? Anataka tuamke. Yaani wenzetu wanazuiliwa kabisa. Madam alikuwa anafundisha hapa, si ndio? Akatuambia kwamba wengine huko wanaziba kabisa, ni hawaruhusiwi kuachia wazi. Yaani wafunike pua muda wote. Na mnaelewa maana ya kile kitu. Yaani maana ya kile kitu ni kujiua. Yaani ndio tafsiri yake. Kwa sababu tunafundishwa hata mashuleni science, si mnasoma? Science tunaambiwa kwamba ukijifunika unameza nini? Kwanza tunaambiwa tunapumua nini? Carbon dioxide. Maana yake ukiwa umejifunika unarudisha tu nini? Carbon dioxide, alafu unarudisha tena nini? Mmeona hicho kitu? Yaani maana yake unajiua. Sijui tunaona hiko kitu. Sasa muuaji anakuwa ni nani? Ni aliyekueleza ufanye kile kitu au wewe unayekataa kufanya hicho kitu? Sasa sikilizeni. Biblia inasema itafikia wakati uovu utaitwa nini? Wema. Yaani sasa hivi ukikataa wewe kufanya hiko kitu ukawaambia jamani mimi nitajiua maana na meza carbon dioxide, wanakataa, wanasema wewe ambaye umekataa kufunika wewe ndio utawaambukiza wengine wafe. Umeona hiko kitu? Kwa mfano sasa hivi usipopigwa sumu wanakwambia wewe ndio unaangamiza nani? Wengine. Umeona hiko kitu? Yaani maana yake uovu utaitwa wema na wema utaitwa nini? Ndicho kipindi tulichoko. Na mwisho wa siku we will be sentenced to death. Yaani tutahukumiwa kabisa kufanya nini? Kwa sababu tumekataa kufuata maelekezo yao. Wapendwa, nataka niwasihi, tuchagueni kumtii Mungu dakika hizi za mwisho. Lakini nataka nikuachie wazo. Wote watakaokubali kuishi maisha haya ya kutii amri zote za nani? Za Mungu, watakabiliana na nini? Cha kwanza vipingamizi, cha pili shutuma, cha tatu malaumu, cha nne dhihaka, na mwisho adhabu ya nini? Ya kifo. Wapendwa, tuko tayari kufa? Hapana. Sasa tusipokuwa tayari kufa, maana yake tunaenda kuchagua kuheshimu maagizo ya nani? Ya mwanadamu. Yaani maana yake ni kwamba kwa sababu sasa hizi wanaweka hivi, yaani chagua kufa au kuishi maelekezo ya Mungu. Au kukataa maelekezo ya nani? Ya Mungu. Maana yake sasa ukisema kwamba mimi nataka niishi maelekezo ya Mungu, wanakufungia huko. Wapendwa, sasa unaposema taabu hii ni watu wa Mungu watakapokosa sasa msaada serikalini, kwa wazazi, wazazi wamewafukuza. Kuna wazazi yani watafukuzwa. Usiseme kwamba mzazi wangu ni msabato hata nifukuza. Kuna wasabato watakaokana usabato watafukuza nini? Watoto wao, watakubaliana na serikali. Kwa hiyo kuna wazazi watakaokana usabato watauweka pembeni kabisa. Wanasema bwana, wewe usipofuata maelekezo yao, wewe nenda huko, sisi hatukutambui. Wapendwa, Biblia imesema watatukana kabisa. Watatukana. Sio maana Kiswahili hapo sio kutukana. Kutukana yani kukana, ile kana kukataa, sawa? Yani watatukataa kabisa. Kwamba wewe umechagua hayo, nenda. Wewe umechagua kuishi maelekezo ya Mungu, sisi hatukutaki hapa. Na ndiyo maana mwisho anamalizia, asiyetaka kujikana nafsi na kubeba msalaba na kunifuata, huyo naye afanye nini? Hanistahili. Wito wangu mchana huu wa leo, tusimamieni maagizo ya nani? Ya Mungu. Sawa wapendwa? Tutajifunza zaidi ni kuonyeshe namna tulipofikia zaidi. Tumefikia pabaya na tunahitaji matengenezo ya dhati. Basi nipende tu kualika tuweze kufunga kipindi hiki kifupi kwa ajili ya kukaribisha kipindi cha maswali.
Maswali na majibu. Basi niwaalike tuweze kupiga magoti tupate ombi. Basi tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunazidi kusema asante kwa nafasi hii ambayo umeweza kutupatia ili tuendelee kuangalia nini hasa kilicho mbele yetu. Lakini tunafahamu kwa uchache sana, kwa sababu vita iliyoko mbele yetu haielezeki hata kwa kalamu na maneno ya mwanadamu. Lakini ni wewe tu unayefahamu ni namna gani tunaweza kuepuka nayo, na umekwisha kutuelekeza ni kushika tu maagizo yako ambayo ni amri zako. Tusaidie, tuwezeshe tukazishike. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako Baba yetu. Masaa haya tunajikabidhi mikononi mwako. Endelea kuwabariki wote ambao wamejumuika kusikiliza kipindi hiki. Endelea kuwa pamoja na wote watakaoendelea kupata sehemu yoyote walipo. Sote utuandae kabla hatujachelewa. Tunahitaji imani kweli iliyo kamili, iliyothibitishwa kwako, ili tukaweze kufaa kwa ajili ya uzima wa milele. Endelea kutupatia nafasi zingine tujifunze maneno yako. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.